Mjadala kuhusu uwezekano wa kuahirisha uchaguzi mkuu ujao ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi Agosti mwakani umeanza kushika kasi, huku ikibainika kuwa kuna kundi la wabunge wanaopania kuishinikiza mahakama kuahirisha uchaguzi huo. Hatua hiyo bila shaka itazua cheche za maneno miongoni mwa wanasiasa walio kwenye kambi tofauti na ambao wanawania nyadhifa tofauti katika uchaguzi mkuu ujao. Moses Waweru anatufafanulia mpango huo.
Kulingana na katiba ya Kenya ya mwaka 2010, uchaguzi mkuu unafaa kuandaliwa Jumanne ya pili ya mwezi Agosti kila baada ya miaka 5. Hivyo basi uchaguzi mkuu ujao unapaswa kufanyika tarehe 9 ya mwezi Agosti mwaka 2022. Lakini sasa imeibuka kuwa kuna kundi la wabunge wanaoongozwa na mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ambao wanapania kwenda mahakamani kushinikiza uchaguzi mkuu kucheleweshwa, kwa msingi kuwa tume ya uchaguzi nchini haitakuwa imetimiza wajibu wake wa kuratibu upya mipaka ya maeneo bunge kufikia wakati huo. Kulingana na katiba, IEBC inafaa kukagua upya mipaka ya maeneo ya uchaguzi kila baada ya miaka 8 hadi 12. Kwa mujibu huo, IEBC ina hadi Machi mwaka 2024 kuratibu tena mipaka ya maeneo kupigiwa kura, wakati ambao uchaguzi mkuu utakuwa tayari umefanyika. Kundi hilo la Kioni linahoji kuwa maeneo bunge yalivyo kwa sasa yatakuwa haramu ifikiapo mwaka 2024. IEBC iliendesha zoezi la kuratibu mipaka ya maeneo bunge mwaka 2012 ambapo maeneo hayo yaliongezwa kutoka 210 hadi idadi ya sasa ya 290. Wakati huo maeneo bunge 26 ambayo hadi leo yako hayakufikisha idadi ya watu inayotakikana kisheria, lakini jopo lilokuwa likiendesha shughuli hiyo liliamua kuyahifadhi tu. Maeneo bunge hayo ambayo kwa sasa yako hatarini ya kufutiliwa mbali ni pamoja na Ndaragwa, Tetu, Mvita, Wundanyi, Voi, Mukurweini, Othaya, Isiolo Kusini, Kilome, Hall Kaskazini, Saku, Mbeere Kusini, Lamu Mashariki na Lamu Magharibi pamoja na Mwatate. Mengine ni Bura, Galole, Kangema, Mathioya, Samburu Mashariki, Marakwet Mashariki, Keiyo Kaskazini, Mogotio, Vihiga na Budalangi. Kando na suala la mipaka ya maeneo bunge, ari ya kubadilisha katiba chini ya mchakato wa BBI unaoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga pia unaonekana kuchangia ajenda ya kuahirisha uchaguzi. Mswada huo wa kubadilisha katiba uliharamishwa na Mahakama Kuu na kwa sasa uamuzi wa rufaa yake unatarajiwa kutolewa tarehe 20 mwezi ujao.
We have a problem in our party, and that problem, I do not think we are going to redeem Jubilee Party, redeem a referendum and prepare for the forthcoming general election in the year 2022.
Aidha, kuna wale wanaohoji kuwa IEBC haitakuwa tayari kuandaa uchaguzi mkuu wa haki na kweli, ikitiliwa maanani kwamba makamishna wanne wa tume hiyo bado wanapigwa msasa. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.